Mshambuliaji wa Liverpool Misri Mohamed Salah anaongoza mbio za kutwaa kiatu cha dhahabu barani Ulaya kufuatia mabao 4 aliyotupia dhidi ya Watford wiki moja iliyopita. Tuzo hiyo hutolewa na vyombo vya habari vya Ulaya ESM kwa kinara wa ufungaji barani humo, huku nafasi kubwa ikitolewa kwa mfungaji kutoka katika ligi kuu tano za UEFA: Premier League ya England, La Liga ya Hispania, Ligue 1 ya Ufaransa, Serie A ya Italia pamoja na Bundesliga ya Ujerumani. Hapa katika uchambuzi huu tumetazama vinara 10 wanaokimbizana katika mbio za kiatu hicho barani Ulaya kwa msaada wa tovuti ya Liverpool Echo Uingereza. Namba 1, Mohamed Salah, Liverpool, ambaye ana mabao 28. Striker huyu wa kimataifa wa Misri anapewa pointi 56 wakati huu akiwa ameshafumania nyavu mara 28 katika mechi 30 alizocheza, na kati ya hizo mechi 6 amefunga zaidi ya bao moja, ikiwa ni pamoja na mchezo dhidi ya Watford ambao alitupia 4. 2, Lionel Messi, Barcelona, mabao 25. Tayari ameshajikusanyia pointi 50. Mshindi huyu wa msimu uliopita anachuana vikali na Salah msimu huu baada ya kutupia mabao 25 kwenye La Liga. Ciro Immobile, Lazio, mabao 24. Huyu amejikusanyia pointi 48 akiwa amefungana katika nafasi hiyo na wachezaji wengine wawili, lakini nyota huyu wa kimataifa wa Italia yeye amecheza mechi chache zaidi ambazo ni 26 kuliko Edinson Cavani na Harry Kane wanaolingana wote wakiwa na mabao 24. Alifunga mabao matatu dhidi ya AC Milan Septemba na 4 dhidi ya Spal Januari na kupiku mabao yake 23 aliyofunga katika ligi msimu uliopita. Edinson Cavani, PSG, mabao 24. Striker huyu wa PSG tayari ana mabao 24 na amejikusanyia pointi 48 kwa kazi hiyo aliyoifanya hadi sasa. Kusajiliwa kwa Neymar na Kylian Mbappe kipindi cha majira ya joto kungeweza kumwondoa Cavani katika mbio hizi, kwani tayari alishaliacha jukumu la kupiga penalty kwa Mbrazil huyo, lakini Cavani kwa mara nyingine tena ameonyesha ubora kwa kucheka na nyavu na anaweza kupiku mabao 35 aliyofunga msimu uliopita kwenye Ligue 1. 5, Harry Kane wa Tottenham, mabao 24. Naye ana pointi 48 baada ya striker huyo wa Spurs na England ambaye ametwaa kiatu cha dhahabu Premier League misimu miwili iliyopita kutupia mabao 24 hadi sasa, lakini majeraha ya kifundo cha mguu aliyoyapata katika mechi dhidi ya Bournemouth yakikatisha matumaini yake. 6, Jonas, Benfica, mabao 31. Kinara huyu wa ufungaji katika orodha hii anapewa pointi 46.5 ingawa mabao yake yamepatikana katika ligi kuu ya Ureno ambayo haipo kwenye ligi tano bora za UEFA, hivyo hupewa pointi 1.5 tu kwa bao ukilinganisha na hizo tano kubwa ambazo pointi zinazotolewa ni 2 kwa bao. 7, Robert Lewandowski wa Bayern Munich, mabao 23. Nyota huyu wa kimataifa wa Poland na Bayern amejikusanyia pointi 46. Amekuwa katika mbio hizi katika misimu ya hivi karibuni na hat-trick aliyofunga dhidi ya Hamburg ilimfanya kufikisha mabao 100 kwenye Bundesliga akiwa na klabu hiyo. 8, Cristiano Ronaldo, Real Madrid, mabao 22. Idadi hiyo inamfanya mshambuliaji huyo wa kimataifa Ureno kujikusanyia pointi 44 wakati huu wengi walipokuwa wakihoji kuanza kwake kwa kusuasua mwanzoni mwa msimu pamoja na Real. Alijibu mapigo baada ya kucheka na nyavu mara 4 dhidi ya Girona Jumapili, hivyo kufikisha mabao 14 katika mechi 6 za ligi za mwisho alizocheza. Kwa kipimo kizuri, amefunga katika kila mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya aliyocheza msimu huu. 9, Mauro Icardi, Inter Milan, mabao 22. Ana pointi 44 na kama ilivyo kwa Salah na Ronaldo, Icardi amefunga mabao 4 kwenye mechi moja wiki mbili zilizopita. 10, Sergio Aguero, Man City, mabao 21. Mabao hayo yanamfanya Muargentina huyo kujikusanyia pointi 42 na kumtoa Luis Suarez wa Barcelona katika 10 bora. Kadhalika, mabao hayo 21 yamechangia kumfanya kuwa mfungaji bora wa City wa wakati wote na yupo njiani kutimiza mabao 200 katika klabu hiyo. Makala hii imetayarishwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com.
SNS Sparking Conversation.